Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi khalaqa al-insana min alaq wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada ya rehma kipenzi chetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Naam, tunaendelea katika jumbe zetu ambazo tunapeana kila baada ya muda. Leo tumeleta aya ya Allah subhanahu wa ta'ala, aya 22 iliyopo katika surati Rum inayosema kwamba wa min ayatihi khalqus samawati wal ard wa ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum inna fi dhalika la ayatin lil alamin. Allah subhanahu wa ta'ala anatufahamisha viumbe haswa wanadamu na majini. Miongoni mwa dalili za Allah subhanahu wa ta'ala ni kitendo cha kuiumba mbingu na kuiumba ardhi pia. Pia moja ya dalili zake pia wa ikhtilafu alsinatikum, kukhtalifisha zile lugha zenu, kuzitofautisha lugha zenu, wa alwanikum, na kuzitofautisha rangi zenu. Hii inakutaka wewe mwanadamu utambue kwamba ni ujuzi wa Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba yupo na ndiye mtendaji wa mambo hayo. Inna fi dhalika la ayatin lilalamin. Kwa hivyo basi aya hii inahitajika tuwe wachunguzi, watafiti wa maneno haya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zanguni, khuliqal insana hayyan, mwanadamu siku zote ameumbwa akiwa hai, mutaharrika, mwenye kuharakika. Kana lahu qasdu, mwanadamu ana makusudio katika maisha yake anayoishi. Kila mwanadamu akiishi basi atakuwa na makusudio maalum. Walahu irada, na ana kitu kutaka mwanadamu. Walahu nafsu tujibuhu imma ila aljanna wa imma ila shar. Na pia mwanadamu ameumbiwa nafsi. Sasa hii nafsi ima impeleke katika kheri au impeleke katika shari. Lidhan kana nabii sallallahu alayhi wasallam yaqulu fi khutbatihi, kwa kulitambua hilo basi ndipo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisema katika hutuba yake ama katika hutuba zake, kila anapotoa hutuba zake basi alikuwa akisema maneno haya. Alikuwa akisema kwamba wanaudhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Kwa kutambua nafsi ni jambo ambalo si la kulichukulia mzaha. I'lamu anna sufiyati qasamu nafs ila sab'ati aqsam. Tambueni ndugu zanguni, hakika masufi wanachuoni wacha Mungu hawa wameigawanya nafsi katika makundi saba. Al-awwal, kundi la mwanzo kabisa, al-amaratu bisu, ni ile nafsi ambayo inaamrisha mabaya. Qala ta'ala, amesema Allah subhanahu wa ta'ala, wama ubarri'u nafsi inna nafsi la amaratu bisu'i illa ma rahma rabbi inna rabbi ghafurur rahim. Haya ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala kuthibitisha kwamba nafsi ni jambo ambalo hutakiwi kuliendekeza ukiwa kwa mwanadamu, unatakiwa kuwa makini nayo, unatakiwa kwamba isikuendeshe. Amaratu bisui, ama pale ambapo tulipoambiwa amaratu bisui, maana yake tad'u ila shahawati, hii nafsi inakuita wewe katika matamanio, inakuita katika yale mambo ya matamanio, yani ya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Mara nyingi nafsi iko hivyo, watumilu ilaiha, na huegemea huko mara nyingi, wala tubali na wala haijali. Yani nafsi inaweza kukupendezeshea masuala ya kisheitani mara nyingi, alafu na ukaingia kweli katika hayo majambo. Pia fikra inaweza ikaingia kwamba namuasi Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia lile neno kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala kiakili ukawa halipo, umeliweka tu pembeni, ukaendelea na maasi yako. Nini ni amara bisu? Ile nafsi wewe inakuamrisha na wala haijali na inataka wewe utende tukio hilo. Wa hadha nafsul kafir, na nafsi hii ni nafsi ya makafiri, wal uswati, na maaswi. Sasa ndugu yangu, Kuwa makini sana na kitu ama kiumbe hiki kinachoitwa nafsi kilichopo ndani ya mwili wako, kwa sababu madhila yake ni makubwa. Ukiendekeza nafsi, basi itakupeleka vibaya sana. Wa idha arada Allahu laha alhuda, na pindi Allah subhanahu wa ta'ala anapoitakia hiyo nafsi uongofu, kwamba iongoke, jaala laha wa'idhan, basi huijalia Allah subhanahu wa ta'ala nafsi hiyo kusikia mawaidha, kusikia ule waadhi tofauti tofauti, basi husikia alafu vile vile na kufanyia kazi. Fa inaidhi tasiru lawama, na ile nafsi ikisikia alafu ikaanza kujilaumu, basi huitwa nafsi hii ni nafsi lawama. Kwa hivyo tutaleta mwendelezo, tumeleta nafsi ya mwanzo, tutaleta nafsi ya pili ambayo ni lawama, na mpaka katika hizi nafsi zote, ili mradi tuweze kushikamana na amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Tumuombe Mwenyezi Mungu inshallah atufanyie wepesi na Mwenyezi Mungu atushike inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.